Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Msafiri, karibu kwenye chaneli yangu. Mara ya kwanza zamani kidogo, kila Jumapili mida ya asubuhi tulikuwa tunakuwa tuna live service, live streaming. Ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya watu ambao wapo kitandani hawawezi, kwa ajili ya watu ambao wapo kitandani hawawezi, lakini kutokana na circumstances ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo wetu, tukawa tuko nje ya utaratibu huo, lakini kwa neema ya Mungu tumerejea. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu ni kwamba kila Jumapili asubuhi kutakuwa kuna live service na ni streaming service, ni kwa ajili ya watu ambao hawawezi, yani mahususi kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, kwa sababu katika hii live streaming nitakuwa nafundisha sana kuhusu uponyaji na mistari, tunaangalia Biblia kutokana na mambo ya uponyaji, ili kuwatia moyo wale ambao kwa namna moja au nyingine kutokana na kuugua kwao wameshindwa kuhudhuria ibada. Kwa hiyo leo tunafanya hii live service, itakuwa ni fupi kidogo kutokana na neema za Mungu, au kama itakuwa ni ndefu hatujui, lakini tutaangalia katika maandiko. Naomba tuombe kwa sababu ya neno ambalo naenda kulizungumzia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema asante kwa wakati huu na muda huu. Asante kwa sababu umeachia neno lako kwa Jumapili hii kwa ajili ya kutufundisha katika imani na hasa katika swala la uponyaji. Neema yako ishuke Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakaa kinyume na nguvu zote za giza na kila pando la adui katika mioyo ya watu tunaling'oa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamuru neno lako lipandwe katika mioyo yao kama mbegu ambayo itazaa matunda na kudhihirika katika uponyaji. Kwa mkono wako hodari Bwana, nyosha ukaponye na kutenda ishara na maajabu kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ningependa tuangalie jambo moja kwa ufupi sana. Watu wengi hapa Tanzania na sijui kuhusu nyingine duniani kwa undani, lakini najua kwa hapa Tanzania watu wengi sana, maybe katika culture ya Afrika, wanafikiri ugonjwa ambao unaweza ukaombewa ukapona ni ugonjwa tu ambao umetokana na uchawi. Yaani kama mtu alilogwa akapata ugonjwa ambao umekuja kichawi, basi huo ndio unaombewa unapona. Lakini magonjwa mengine ambayo yana sababu za kisayansi, hayo hayaponagi kwa maombi. Hiyo ni jambo baya sana kufikiria, kwa sababu unafikiria kwamba kuna natural causes za magonjwa. Kibibilia, magonjwa yote pamoja na mauti yametokana na uovu na dhambi kuingia, na uovu na dhambi imetokana na shetani. Kwa hiyo kuwaza kwamba magonjwa ambayo yana sababu zake za kitabibu za kutokea kwamba hayo hayaponagi kwa kuombewa ni changamoto kubwa sana ambayo inazuia watu wengi wasipate uponyaji wao. Kwa mfano, ugonjwa wa ukoma katika Biblia umeongelewa sehemu nyingi sana na watu wengi wamepona kutokana na magonjwa hayo ya ukoma. Kuna jemedari yule wa Syria ambaye alienda kwa Elisha akaoga kwenye mtoni mara saba akapona. Ukoma hata wakati wa Yesu aliponya wakoma wengi, lakini ukoma kitabibu unasababishwa na bakteria. Yupo bakteria ambaye anasababisha ukoma, na hatuoni sehemu yoyote katika maandiko kwamba wale wakoma ambao waliponywa walikuwa wamelogwa. Kwa hiyo kufikiria kwamba ni mpaka mtu alogwe ndio atafute uponyaji wa kuombewa ni shida kubwa sana. Lakini pia tunafahamu kuna magonjwa ya tauni. Tauni inapita na haribu, watu wanakufa. Tauni ni plague kwa Kiingereza, lakini plague ina causative agent, ina bacterial cause. Kuna vimelea vinasababisha huo ugonjwa wa tauni ambao unaua watu wengi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba magonjwa yote ambayo yana maelezo yake ya kisayansi pia yanaweza kabisa kupatiwa uponyaji kutokana na maombi na maombezi. Kama unafikiria kwamba kupona kwako ni mpaka uwe magonjwa ambayo yamesababishwa na mambo ya kulogwa, sasa Wapo watu ambao wanapata magonjwa ambayo hayana kulogwa, ni dhambi zao tu. Kwa mfano magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yanapatikana kutokana na zinaa. Watu wakifanya uzinzi wanapata magonjwa ya zinaa. Ukimwi ni mmojawapo, lakini haimaanishi kwamba magonjwa hayo hayaponi kwa nguvu za Mungu, kwa maombi. Haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Na sababu za magonjwa sio tu kulogwa. As a matter of fact, katika Biblia kwa asilimia kubwa tunaweza tukasema magonjwa yametokana na dhambi. Kwa mfano, magonjwa ya zinaa ni dhambi sababisha, lakini simaanishi kwamba magonjwa yote yametokana na dhambi au dhambi ni zinaa peke yake. Hapana. Kwa mfano, kwa Wakristo wengi sana, watu waliokoka, moja ya shida kubwa na dhambi ambayo inawasumbua na inasababisha uharibifu mwingi katika mambo yao, hasa katika mwili, ni chuki. Chuki hasa hasa iliyoelekezwa kwa wapendwa wenzao. Unapomchukia mpendwa, unapomchukia mtu ambaye ameokoka, ambaye Biblia inasema ndugu, unakuwa umekaa katika sehemu mbaya sana. Na kumchukia au kumlaani, unajua katika Biblia kuchukia inawekwa katika kategori moja na kulaani. Kwa hiyo unaona laana zote zitawapata, Bwana atazileta kwa adui zako na wale wanaokuchukia. Inasema Kumbukumbu la Torati sura ya 30 nafikiri mstari wa 7. Kwa hiyo watu wanaokuchukia, watu wanaokulaani wapo katika kategori moja. Na kumlaani mtu sio lazima kumwambia nimekulaani, hapana. Kumwazia mabaya ambayo inapelekea kunena mabaya dhidi yake, kumwombea mabaya, kumtamkia mabaya au kumtendea mabaya. Haya yote ni kundi la kulaani. Kwa hiyo moja ya shida kubwa au dhambi ambayo inafanya watu waumwe sana wapate shida ni kuwaza mabaya dhidi ya wapendwa wa Bwana, kuwaza mabaya dhidi ya wajioli wa Bwana, kuwanenea mabaya, kuwachukia na vitu kama hivyo. Lakini kingine, kuto kusamehe. Mtu alikukwaza, amekutendea vibaya, alisema vibaya dhidi yako, na wewe umesikia, umejua na una uhakika ni kweli yeye alisema au yeye alifanya, hiyo ni kweli amekukosea, lakini kumshikilia kwamba humsamehi, kuendelea kukaa naye, kuwa na manunguniko na moyo wako umekunjamana dhidi yake ni jambo baya sana, na linafungua mlango wa adui kukupiga. Magonjwa yanatoka kwa adui, yani shetani, na yeye ndiye anayekupiga na anapata ruhusa kwa sababu moyo wako umekaa nje ya neno linavyosema, kwa sababu sisi tumeitiwa kupenda, tumeitiwa kubariki. Sisi tunapenda kama Kristo alivyotupenda. Hatupendi kwa sababu tumetutendea mema, hapana. Tunapenda kwa sababu tumeagizwa upendo, na Yesu alitupenda sisi wakati bado tuko kwenye dhambi. Tukiwa kwenye dhambi, maanake tulikuwa adui wake yeye, adui wa Mungu, lakini alitupenda. Kwa hiyo kama tunapenda watu kama sisi tulivyopendwa, inabidi tuwapende hata kama wao wanatuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na moyo wenye chuki na kutosamehe ni moja ya mlango ambao unafungulia sana matatizo katika afya ya mwili huu wa damu na nyama. Pia ukitaka kufahamu kwamba kwa sehemu kubwa magonjwa yanatokana na dhambi, utaona katika maandiko kuna mistari kadha wa kadha kwenye Injili ambapo Yesu aliponya wagonjwa. Alianza kwa kusema au baadaye kuponya aliwaambia kwamba wasitende dhambi tena. Hii inamaanisha kuna uhusiano kati ya dhambi na kuumwa. Hata yule mtu ambaye aliletwa na rafiki zake wakamshusha dalini, alafu Yesu alikuwa ameparalyze, Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Alafu wale mafarisayo wakaanza kuhoji, huyu jamaa anawezaje kusamehe dhambi? Alafu Yesu akasema kipi ni rahisi, kusema umesamehewa dhambi au kumwambia inuka, chukua kitanda chako uende? Kwa hiyo inamaanisha kuna uhusiano wa dhambi na kuumwa. Katika Yohana sura ya 5, Yesu alivyoenda pale kwenye birika la Bethesda akamkuta mtu amelala hawezi kwa miaka 38. Yesu alimwambia amka uende, akaondoka kweli.
Lakini katika hiyo hiyo sura ya 5 ukishuka mbele, ukiendelea kusoma baada ya yule mtu kuponywa, utakuta Yohana sura ya 5. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililobaya zaidi. Kwa hiyo kumwambia usitende dhambi tena lisije likakupata jambo lililobaya zaidi kunamaanisha kwamba kuna uhusiano wa dhambi aliyoitenda huyu mtu na yeye kulala hawezi kwa miaka 38. Kwa hiyo akitenda dhambi tena atapatwa na jambo baya kuliko lilompata hapo awali. Kwa hiyo vyovyote unavyoruka, maandiko yanatuonyesha kwamba upo uhusiano wa mtu kuto kuwa na afya njema wakati ilibidi awe na afya nzuri na dhambi. Hata ugumba katika Agano la Kale sema hivi: na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele za vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya. Kwa hiyo Mikali alikuwa anamsengenya au anamsema vibaya Daudi kutokana alivyocheza, na Daudi alikuwa anacheza kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Kwa hiyo Daudi akamjibu alivyomjibu, lakini nataka uangalie mstari wa 23. Maandiko yanasema, basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa kwake. Lazima kuna uhusiano fulani na haya maneno ambayo aliyasema huyu Mikali binti Sauli na hile laana iliyomfika ya kutokuwa na mtoto, akapata ugumba. Na watu wengi wanapitia matatizo kutokana na maneno ambayo wameyasema mabaya dhidi ya watumishi wa Mungu, dhidi ya wapakwa mafuta wa Bwana. Unafahamu wale watoto walimwimbia vibaya Elisha, paa we mwenye kipara sijui, alafu akawalaani dubu akaja akawararua. Unaposema maneno mabaya dhidi ya watumishi wa Mungu, unajiweka katika hatari mbaya sana ya vitu vibaya kukupata. Moja ya vitu hivi ni kuumwa na mikosi mingine mingi. Kwa hiyo, kwa nini nimekuambia kuhusu dhambi na kuumwa? Ni kwa sababu kuna uwezekano namna yeye kutoka katika kitanda cha mateso yako kinahusiana na kuomba rehema kwa Bwana kutokana na dhambi ulizozifanya au maneno ambayo utamka dhidi ya watumishi wake au kutamka dhidi ya watu unaowachukia, na kuweka moyo wako sawa, kuachilia unaowachukia, kusamehe wale ambao unapaswa uwasamehe ili urudi upande wa Bwana. Kama kuumwa au nguvu za giza zinatokana na uchawi tu, basi Wakolosai ingekuwa inaongea uongo, sababu Wakolosai inasemaje? Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 14 unasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo alituokoa kutoka katika ufalme wa giza. Sasa ufalme wa giza ni ufalme wa shetani, na nguvu za giza ni nguvu za shetani. Kwa hiyo haimaanishi unaposikia ufalme wa giza au nguvu za giza unaongelea uchawi tu. Hapana, unaongelea kila aina ya dhambi. Uchawi pia ni dhambi, lakini unaongelea kila aina ya dhambi. Inawezekana dhambi ikawa sio uchawi, lakini kuna dhambi nyingine zinahusika ambazo inatupasa tuombe toba, kwa sababu tuna neema kutokana kwamba katika yeye huyo tunao msamaha wa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini msamaha wa dhambi, unakumbuka katika Mathayo alisema mtu alienda kuomba kusamehewa, lakini kwa sababu alisahau, alikataa kusamehe deni la mwingine, na yeye ile msamaha wake ukafutwa. Kwa hiyo ili usamehewe ni lazima usamehe. Ndio maana hata katika sala ya Bwana anasema utusamehe maovu yetu au deni zetu kama vile na sisi tunavyowasamehe wengine. Kwa hiyo waliotukosea tunawasamehe na sisi tunasamehewa. Hiyo ni condition ambayo ipo.
Haihusiani na kwamba kwa sababu uko Agano Jipya basi unasamehewa wakati kusamehe wengine. Hamna, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye, ingawa ni Agano Jipya, ingawa ni neema. Hakuna neema ambayo inasema kwamba wewe usamehe wengine ila kwa sababu kuna neema unasamehewa. Hamna neema ya hivyo. Hata kusema kuna neema, hakuna neema ambayo inasema tuishi katika dhambi, sababu neema inasema, inatufundisha kukataa maovu. Neema inatufundisha kukataa maovu, inatufundisha kutotenda katika dhambi. Sawa. Maandiko yanasema, na haya ndio mapenzi ya Mungu kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mtu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama taifa usiomjua Mungu. Kwa sisi tunaomjua Mungu, neema tuliyokuwa nayo inatufundisha kukataa dhambi, kwenda katika utakatifu, katika utauwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama umesha search your heart, umesha jiangalia ndani yako ni kitu gani kinakukwaza, nini kinakusumbua, nini kinakufanya usisamehe wengine, basi naomba tuombe wote sasa ili tukapate kupata rehema na neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasema asante kwa wakati huu na muda huu. Naomba rehema zako e Bwana, naomba rehema zako na neema yako e Bwana kwa maovu niliyoyafanya. Naomba unisamehe dhambi zangu e Bwana, kwa yote niliyoyafanya, unifutie mambo hayo na kumbukumbu lako katika ulimwengu wa roho lipatwe kufutwa, kama neno lako linavyosema ya kwamba ukisamehe unasahau kabisa dhambi zetu, wala utazikumbuka tena. Naomba unipe moyo wa kuweza kusamehe wengine, wale ambao niwashikilia pia niwaachilie, nikawe na furaha katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu, amen. Endelea kuomba toba, endelea kufanya maombi kwa ajili ya moyo wako, kwa kutubu tu dhambi zako na kuomba tu neema hii ya Bwana, kuna magonjwa yanapona na kuna vitu vinaachiliwa. Kitu ambacho nitapenda ukiangalie vizuri sana, ukiangalie ni kwamba sisi tuliookoka tumeufikilia mlima Sayuni, yaani kwa kupokea imani katika Kristo Yesu, kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi maisha yako, umefikia katika Sayuni. Ngoja nisome Waebrania uweze kuelewa. Waebrania sura ya 12 mstari wa 18 mpaka wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 18 mpaka wa 24. Maandiko yanasema hivi: maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Hii inaongelea hawa walifikiria mlima Sayuni katika Agano la Kale wakati wa Musa, na kwamba sheria zilikuwa ni ngumu sana za wakati huo, na kwa sehemu ilikuwa kupata msamaha wa dhambi na toba ilikuwa sio kazi nyepesi kama ilivyo sasa hivi. Mstari wa 21, na haya yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi, anaongea na Waebrania na anaongea na wewe, ninyi mlio katika Kristo, ninyi mnaoamini, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Yaani nyinyi sio mtaufikiria, mmeufikilia, mmeshaufikia huu mji Yerusalemu wa mbinguni, mmeshaufikia. Ndicho kinachoongelewa katika ile andiko. Mstari wa 23, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Yaani anasema kwamba pia mmeufikia huu mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza wa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Point ambayo nataka uione hapa ni kwamba ninyi ambao mnaamini mmeshaufikia mlima Sayuni. Sio kama ule wakati wa Musa, lakini mlima wa Sayuni huu unaongelewa ni Yerusalemu wa mbinguni. Mmefika kwa sababu mjumbe wa agano jipya Yesu Kristo yupo hapo, anawakilisha nyie na nyinyi mpo ndani yake Kristo. Kwa hiyo mmefikia huu mlima Sayuni ambao ni tofauti na ule wa enzi za Musa ambao ulikuwa una kwa sababu kukompea na damu ya Habili hapa unahusiana na damu ya Habili, ila hapa unahusiana na damu ya Yesu ambayo inanena mema zaidi kuliko ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua ni vitu gani unavipata kutokana kufikia huu mlima Sayuni, mji wa Yerusalemu ya mbinguni, unaangalia katika Isaya sura ya 33. Isaya 33 mstari ukianzia mstari wa 20 pale, nitasoma 20 mpaka 21. Angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa wala kamba zake hazitakatika. Hapa anaongelea mtauona Sayuni, kwa sababu hii ni wakati wa Isaya, alikuwa anaongelea mtamuona Masihi. Masihi ashakuja, tushamuona. Ukija katika mstari wa 24 hapa anaongelea kwa Sayuni bado, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Kwa hiyo katika hii Sayuni inayoongelewa watakayoiona, ambao nyie mmeshaifikiria, mimi na wewe tumeshaifikiria, inasema wenyeji wake katika hiyo Sayuni hawatasema mimi mgonjwa, na watasamehewa maovu yao. Kwa hiyo katika hii Sayuni tunayoongelea, ambayo tupo kwa imani, kwa sababu ya mjumbe wa agano letu Yesu Kristo, damu yake inanena mema kuliko ya Habili. Tupo katika hapo, sisi ni wenyeji wa huo mji. Maandiko yanasema nyinyi wenyeji wenu ni wa mbinguni. Shandarobosakaria mandera bakosiki. Kwa hiyo sisi tupo katika wenyeji wa mbinguni, na maandiko yanasema wenyeji wa mji huo hawatasema mimi mgonjwa, na watasamehewa maovu yao. Yaani kwamba ugonjwa sio sehemu yetu, kwa sababu sisi wenyeji wetu ni Sayuni wa mbinguni. Hii ndiyo inayopatikana kutokana na agano la damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ya Habili. Katika Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko yanasema nini? Nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako utarejezwa kama tai. Soma neno hili, litafakari, ulichukue kwa lako, ukapokea uponyaji wako. Bwana akuinue kutoka katika kitanda chako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akulinde, akuweke salama. Kuchangia huduma, unaweza kuchangia kupitia namba 0717743560. Pia namba hiyo hiyo iko WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano na kama unahitaji maombi zaidi. Dumu katika imani, kaa katika pendo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.